Kwenye video hii nitaelekeza namna ya kuadd account kwenye MT4. Inaweza ikawa ni demo account ama real account. Process ni zile zile, hazitofautiani. Kwanza kabisa unapaswa ufungue website ya broker ambako umefungulia account. Kwa upande wangu hapa kuna link ambayo nimeshashare kwenye group ambayo ipo kwenye kipengele cha fungua demo account, maana ni link to broker website. Ukishaifungua hii linki itakupeleka moja kwa moja kwa broker ambako amefungua account, na baada ya kufika huko wewe utaenda kwenye kipengele cha log in kwa sababu tayari una account, na kama huna account maana yake utaanza kipengele cha sign up, utajaza taarifa zote, utatengeneza account. Baada ya kuwa umeshakuwa na account, maana yake unaenda kwenye kipengele cha log in. Log in maana yake utaweka email pamoja na password ulizotumia kufungulia akaunti yako ili uweze kulogin kwenye akaunti yako ambayo tayari iko ready. Baada ya kuweka username ama email pamoja na password, moja kwa moja imenileta kwenye akaunti yangu, ambapo kwenye akaunti yangu hapa kuna interface mbalimbali, lakini niko focused kwenye namna gani ya kuadd account kwenye MT4. Hapa kuna live interface na kuna demo interface. Maana yake tayari nishafungua demo account yenye balance ya dola 500, na kama hujafungua demo account, process za kufungua maana yake unakuja kwenye create new account. Unaona hapa kuna hii panel inaonyesha new account, new demo account. Unaibonyeza, ukishaibonyeza itakuletea kuchagua platform MT4 ama MT5. Sisi tunalina na MT4 kwa wakati huu hapa. Unachagua currency USD, unachagua leverage 1000, 1 ratio 1000, alafu unachagua amount ya kuanza nayo kwenye demo account. Basi naweza nikakata 1000 kwamba naanza na dola 1,000 au no, tuweke tu dola 600. Lakini vile vile hapo utaweka password ya akaunti yako ile iliyotumia kufungulia akaunti. Utaweka password hapa. Baada ya kuweka password utaruhusu create a demo account. Baada ya kuweka password unaweka unabofya create an account. Maana yake kwa kufanya hivyo unakuwa tayari umeweza create demo account kama hukuwa na demo account kwenye account yako uliyokuwa tayari umeshajisajili. Basi ukiangalia hapa tayari a new demo account created na tayari ina balance ya dola 600. Sasa kinachomata hapa ni vipengele vilivyopo kwenye demo account yangu. Cha kwanza kabisa ukiangalia kwenye hii interface ambapo inatuonyesha details za demo account yangu, maanake ni kwamba kuna mwanzo panasoma currency. Currency ukiangalia hapa chini, maanake kumbe hii nani demo account yangu itakuwa ina operate with USD kama standard currency. Maanake balance zote kwenye account yangu zitakuwa ziko represented by US dollar, ndio kama currency ambayo imestand kuwasilisha au kuwakilisha thamani ya fedha zote ambazo zipo kwenye demo account. Lakini namba 2 ukiangalia kuna server name Winso Broker 1 alafu dash demo. Hiki ni kitu cha msingi sana kwa sababu huyu ndo server ambayo unaenda kumsave kumsearch kwenye MT4 yako ili uweze kuattach hii namba upate mazingira ya kutrade. Lakini vile vile ukiangalia leverage, na hapa juu ya leverage kuna tarehe iliyofunguliwa account pamoja na namba ya account, na kushoto kwa juu ukiangalia kuna account balance. Sasa basi hapa tunachoanza nacho ni kuangalia hii account number, alafu baada ya kuwa tume note down hii account number 10 55 45 66, unakuja kwenye upande wa server name. Server name inatuambia ni Winso Brokers 1 dash demo.
Maanake ni kwamba sasa tukishakuja kwenye MT4, tuna navigate kwenye MT4. Kwenye MT4 unabofya kushoto kwako, unaambiwa login to an existing account. Existing account ukishabofya kwenye get started, maana yake ni kwamba kuna kialama cha kujumlisha kwa juu hapo, ukiangalia kulia. Ukibofya hapa, maana yake inakupa option mbili, open demo account au login to an existing account. Hapa sasa tuhitaji ku open demo account kwenye MetaTrader ama kwenye MT4. Tayari tuna demo account yetu kutoka kwa broker ambaye tumejisajili naye. Kwa hiyo tunakuja kwenye login to existing account. Ukishabofya hapo, unakuja kusearch ile server name ambayo umeiona kule kwenye account yako, kama jinsi ambavyo imeandikwa kule kwenye account yetu. Maana hiyo, baada ya hapo utaibofya hii link, itakwambia weka login number na password. Maana yake utaweka namba ambayo namba ya account yetu, account namba yetu ukiangalia ni 10 55 45 66. Baada ya kuwa umeshaweka username, baada ya kuwa umeshaweka ile account number ya demo pamoja na password uliyokuwa umetumia kufungulia hiyo account, una sign in kwenye MT4 yako. Kwa hiyo ukishafanikiwa kuweka details zote kiusahihi, account number pamoja na password uliyotumia kufungulia, itafungua kama hivi, ambapo baada ya kufunguka hivi kuna features mbalimbali unaweza kuziona sasa. Kuanzia hapo, kibofya kushoto kwako hapa chini kwenye hii mishale miwili uliopanda na kushuka, utakutana na list ya currencies ambazo unaweza ukatrade, lakini vile vile mbele yake hapo unaweza ukapata charts. Manake baada ya hapo pia
Unakuja mpaka huku mdomoni na wewe.
unaweza uka access interface mbalimbali, lakini mpaka hapo umesha add account yako kwenye MT4 tayari kwa ajili ya kuanza trading.
Wewe mdomoni.